Kericho County.
Now on to unfortunate news, the whereabouts of a driver of a Toyota Probox which plunged into River Rupingazi at the Mwiria Bridge in Embu East Sub-County last night is still not known. A woman was rescued alive and another body retrieved from the wreckage. Now, according to the police, the motor vehicle was carrying 3 occupants before the time of the accident. The terrain and the fast-moving water made rescue efforts difficult as residents showed in their numbers to pull the Probox that was also carrying 8 barrels of keg beer. Now, area residents complained that the poorly constructed narrow bridge that was left incomplete by Kera was a risk to the lives of many motorists plying the area.
Kutoka kwa chairman wa bodaboda wa Kathangariri. Alinipigia simu kwamba kuna gari Probox ambayo ilikuwa inatoka kibiashara na imeanguka kwa mto na watu hawajafika kwa wengi. Hivyo basi tukaweza kukusanyana, tukaweza kumobilize county security team pamoja na sub county security team iweze kutangulia, na hata hivyo hivyo pia tukamobilize ambulance pamoja na rescue truck. Rescue truck ilikuwa ndogo, lakini wananchi ambao wamejitokeza waliweza kuingia na kuweza kuokoa ule mwili na mwingine haujapatikana.
Lami iliwekwa ikaachwa daraja haijatengenezwa, so mtu akifika hapa kama ako na bonda bonda ama ako na gari anakuta barabara inashikana iko bana, alafu ni mashimo mashimo. So tunaomba hivi, kama hawataweza kuweka lami, tafadhali waweke mabati pande hii na pande ile.